Mtazamaji wa Manara TV, nimekutana na Shetani wa Yanga ambaye pia naye amekuja hapa katika uwanja wa Mkapa. Mambo vipi?
Mambo ni poa, lakini mambo sio poa. Ni poa nusu nusu poa nusu sio poa. Kinachotushangaza sisi wana Yanga ni kuangalia timu kubwa duniani yenye wachezaji wakubwa. Ukimwangalia kama namba 10 duniani hayupo kama Aziz Ki, kuna Aucho. Lakini tunakuja kushangaa na Yanga, Yanga inakuja kublock. Yanga inabidi kwa sasa hivi iwe inaongoza, iwe na point zaidi ya 6 7. Lakini tunakuja kushangaa Yanga anaongoza pointi 1 mpaka sasa hivi. Lazima wana Yanga tushangae sana. Mpaka leo ukimwambia mwana Yanga, Yanga imekuwaje hatupati jibu. Injinia mwenyewe hapati jibu. Yaani hamna anayepata jibu kwa kuwa ukimwangalia mchezaji kama Aziz Ki, mguu mmoja tu Aziz Ki wa kushoto ni sawa sana kikosi chote cha Simba na Mamelodi Sundowns. Lakini mpaka leo hatuamini Yanga imekuwaje. Narudieni tena. Kwa kikosi cha Yanga kilivyo kikubwa inabidi kiwe kinaongoza kundi. Hakuna timu kubwa Afrika kama Yanga. Yanga imesumbua, Yanga imeweka watu heda, imempiga mtu goli 5. Lakini tunakuja klabu bingwa tunakuja kwa tuna sufuri. Ndio sasa hivi tunapata pointi 1, Yanga ni ina pointi 1. Narudieni tena, tukatae tusikatae, imani za uchawi zipo, tumerogewa chooni. Narudieni tena, Yanga tumerogwa. Hivyo sasa nilikuwa naomba uongozi wa Yanga, wachezaji wa Yanga wawekwe kwenye basi, wapelekwe Kawe kwa burudoza Mwamposa. Mwamposa ndio mchungaji wa Mungu kweli, wakapakwe mafuta na yale maji na Mwamposa akawekee mkono kwenye vichwa vyao, watapona na Yanga itaenda mbele. Narudieni tena. Kwa hivyo narudieni tena, naomba uongozi wa Yanga, wachezaji wa Yanga wapelekwe kwa maustazi wakaombewe ile dua inaitwa Rukia. Ile Rukia ndio kila kitu imeshushwa na Mungu kwa ajili ya kuja kuwaponya watu. Tumerogwa ndugu mwandishi wa habari, hii sio Yanga tunaoitegemea iliyompiga mtu goli 5.
Pole sana, pole sana.
Hey, 5G. Mamelodi akakataa goli. Mwarabu akaja akafa 3. Leo hii ndo tunapigwa na Tabora. Asali inatupiga goli 3. Diarra aoni, round about pala hamna kitu. Aziz Ki hajui kugeuka. Aziz Ki soka kaisha kiwango, Aziz Ki karogwa. Tena ule limgura Aziz Ki mafuta ya Mwamposa ndo yapakwe kabisa shaka shaka shaka. Mguu utolewe nuksi na mikosi na yale majini yamewekwa. Tumerogewa chooni, makoba ameturogea chooni. Watu najua Baba Rabiati anaongea comedy. Uchawi upo ndugu mwandishi wa habari, kila mtu anamjua Musa kwenye Taurati. Musa na Farao walioneshana uchawi. Kama dawa ya mitishamba inafufua maiti. Dawa ya mitishamba sekunde mtu anaenda Marekani. Dawa ya mitishamba mtu anakuwa paka. Dawa ya mitishamba mchepuka anaenda kuchepuka mwenye mume anamtega, watu wananasana. Watu washindwa kutengeneza dawa za mitishamba kuwaroga wachezaji. Narudieni tena, Yanga iko vizuri, ila kinachotusumbua Yanga tumerogwa, tukatae tusikatae. Hivyo sasa naomba uongozi wa Yanga, kikosi cha Yanga kiwekwe kwenye basi, kisafirishwe Kawe. Mwamposa burudoza, mtumishi wa Mungu aliyeletwa na Mungu asaidie wa Tanzania, awapakeni mafuta tena. Aziz Ki achukue yale mafuta anywe huku anaomba, naomba Hamisa nitoke moyoni, uchawi wewe utoke. Lile limgura Aziz Ki walipake mafuta na maji yale. Wallahi wa billahi, mimi ni Muislamu. Mwamposa ameponyesha watu wengi, ukifika pale kila kitu kinaishia pale pale. Tena wakinidharau, narudieni tena, wachezaji wa Yanga wakitoka kule Kongo wapelekwe Kawe, waende wakakanyage mafuta.
Ndio kuna suluhisho.
Hey, Yanga kubwa bana, Yanga sio kufungwa fungwa hivi. Ila tukija kwenye uhalisia wa mpira, Simba ni timu kubwa, ni ya giant, siwezi kukataa.
Ndio. Ndio. Kweli kabisa.
Simba kaingia robo marais mara 4, ni ya giant.
Mara nne.
Simba alikuwa na wachezaji konki zamani, Kagere pale, Chama pale, Wawa, Uchebe, alafu kuna mwanadada mmoja alikuwa na degree ya mpira, si mwingine anaitwa nani? Babla. Lakini hiyo ni Simba ya zamani. Simba sasa hivi wachezaji wote ndimu, Ateba mwenyewe ni mfupi, hata kinu kirefu wanamtegemea apeleke shirikishi. Sio nachekesha, naongeeni ukweli. Tukimwangalia Shabalala vidonda vya tumbo vinamsumbua. Sio naongea kweli. Pale round about kuna nini? Haya, tukija tukamwangalia Kapombe kazeeka. Kipa kule, haya ndio haya. Timu gani duniani au Afrika imejifunga? Ushai kuona timu mbovu inajifunga? Uoga wanajifunga. Simba sasa hivi wanajifunga, wanashangilia penalty. Shirore mwenyewe akivaa pensi, penalty anashinda. Sio kama nielewa hapo. Kwa hivyo sasa leo nataka niwaambieni washabiki wa Simba na uongozi wa Simba, Simba ni kubwa, ina wachezaji wakubwa, ila watuliza akili na moyo, wapige pira. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu anayetuletea amani Tanzania, kashainulia kwenye moyo, sitastaafu bila kuleta kombe la AFCON au bila timu zangu mbili Simba na Yanga, lazima sitaleta kombe la klabu bingwa au shirikishi. Huyu ni kiongozi wetu anayetuletea amani.
Na pia kabla sijamaliza, Watanzania wote ambao tunapenda soka tumshukuru kamanda wetu Jumanne Muliro anayetuletea amani Dar es Salaam. Sasa hivi watu wafungi maduka usiku, mabaya na kesha, hamna anayelalamika. Juzi nimeacha milioni 10 kwenye lami, asubuhi nimezikuta hamna aliyoiba. Hiyo ni kazi ya Jumanne Muliro bana, anatuletea amani. Mwenyezi Mungu nakuomba Jumanne Muliro umbariki. Mkono mmoja wa Jumanne Muliro ni sawa sana makomando 20,000 jambazi kuliko kupigwa na komando. Kamanda wetu Jumanne Muliro ngumi, bora upigwe na pisto. Mwenyezi Mungu ambariki kamanda wetu. Naweka hadi leo Simba kama anatoboa.
Hadi gani?
Manara TV. Kuna TV kubwa kama hii? Hii mpaka Marekani naje inafika.
Hakuna. Hakuna.
Trump mwenyewe anaisikiliza. Hii ndio TV kubwa duniani mpaka kuzimu anaijua. Hii ndio TV kubwa mpaka malaika wanaifuatilia.
Kweli kabisa.
Naweka hadi Baba Rabiat. Simba leo akishinda hii mechi, naomba washabiki wa Simba wanunue alikasusi, wakinunua ya pili na washtaki. Hii alikasusi hakikisho ya moto. William wa Simba wepo, Emmanuel Mwe mwenye mistari ya mahindi Manzese naye awepo. Pamela wa Ally Kamwe wachukue ile alikasusi walimwagie kwenye sikio shwa yote kikombe hiki.
Yote kabisa.
Alafu achukue kile kimti wachokonoe ingie. Nikilia nikasema hivi kofi. Mama yangu mzazi akisema mwanangu jameni msimwagie alikasusi ya moto, kofi. Mwanangu Rabiat akisema babangu anamuua, babangu anamuua, piga tumbo mpaka atapike. Mchepuko wangu na mchepuko. Akisema mume wangu, mume wangu, finya sikio. Na nilikuwa nasemaje? Nilikuwa naiomba serikali yetu tukufu iliyotuletea amani Tanzania, na mpaka leo tuna amani. Amani kubwa, vita havipo, inatupambania mpaka leo tuna vitambi kwa ajili ya amani. Mungu abariki viongozi wetu wa Tanzania. Ila wakija wakasikia kwamba raia wetu Baba Rabiat wamemwagia alikasusi ya moto kwenye sikio mpaka kafa. Hiyo swala la mipira wasiingilie, huu ni utani wa jadi, wawaache wasiingilie. Simba leo anapigwa goli moja kwa Mkapa na Waarabu.
Kabisa.
Imeisha hiyo. Manara TV inaitwa Baba Rabiat. Narudieni tena, washabiki wa Simba ni bora muende kwa tenge tengerere tengerere tenge tengerere tengerere, mkakate kile kichwa. Sisi tulikuwa tunainua kombe la ligi ya ndani, nyie mnunue kichwa cha tenge tengerere tengerere, ndo kombe lenu.
Lakini ushindi hapana.
Wapate kinu cha NBC. Mimi Baka mama yangu nikwambie kikosi cha Yanga kilivyo. Mungu alivyomuumba mwanadamu mmoja akamtengeneza akampa mikono kwenye kwapa huku ana muhuri wa Mungu. Pacha, nimekuleta duniani, nenda ukaisaidie Yanga, si mwingine. Namba moja nani huyu hapa? Djigui Diarra. Ndugu mwandishi wa habari Manara TV, kuna mtu mmoja alitoka Aseki, aishawahi kula pipa la pilau akalimaliza.
Ndio. Nani huyo?
Huyu anaitwa mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto, ni sasa na kikosi cha Koro. Kuna huyo ni mmoja.
Mguu mmoja tu.
Alafu ndugu mwandishi wa habari Manara TV, nataka nikwambieni ukweli Baba Rabiat, kuna mtu mmoja aliibiwa Mwanza, ni mchezaji wa Yanga, akaja akapigiwa simu akiwa Dar es Salaam, mwizi wako tumemkamata, alikimbia kutoka hapa na Dar es Salaam dakika 30, anaitwa Boka, alikimbia na kurudi dakika 30 akarudi hapa.
Ndio.
Alafu ana vikombe vya riadha 30, alishawahi kukimbia akampita chui. Huyu anaitwa nani? Boka. Sio kama nielewa hapo. Alafu ukija kuangalia Mzize mrefu kuliko wachezaji wote. Yaani nakwambia hivi, kikosi cha Yanga hata aje maraika kabisa wanafungwa. Hii ndio Yanga. Na Yanga na Dube. Nuksi zote zimetolewa, Dube kawa mpya. Na wahakikisheni wana Yanga, Dube asipofunga tena nioneni mimi wana Yanga. Na Dube tena asipofunga, naomba washabiki wa Simba wataponiona wanikate mkono, wanikate mkono, afu wa mkono waupigie wahalifu, au wanikate mguu, afu wa mguu watongee kisambu pap pap, au wanikate kichwa, afu kichwa kirushe kama mpira.
Na wasikuonee huruma kabisa.
Na wasinionea huruma, na wakinionea huruma na wapiga wao. Dube asipomfunga Mazembe ataporudi hapa kwa Mkapa. Dube kafunguliwa uchawi wote, Mwamposa kautoa.
Na safari hiyo wasikusamee kabisa ukiomba msamaha.
Na wakinisamee na wadharau, na serikali ili swala la utani wa jadi isingilie. Kichwa changu kiwekwe pembeni, wakimaliza waende wakakitoa ubongo waufukue chini, wakitoe meno, alafu wakimaliza wakitoa na uchafu wa masikio, waende wakakinyoe, alafu wachukue kitambaa cheusi wakifunge, wakifanya kama mpira, alafu waende wakirushe kama mpira, wakipiga kama mpira. Shabalala ndo atulize, alafu kipigo na penalty. Kama Simba ataingia robo kwa mpira huu, Ateba mfupi, kinu chenye kirefu, Shabalala na vidonda vya tumbo. Kuna nini pale? Kuna weki zake nani huyu hapa anacheza kati wa Simba anaitwa nani nimemsahau?
Debora
Debora. Debora mwenyewe mwanangu ana umbo kama ni Kajala.
Fernandez.
Alafu kiangalia Shabalala anamkaribia na ni Malaika wa Harmonize. Mna kitu ameregea regea tu, timu ni Yanga boka dude dude. Kule leke zake kuna Aucho, mguu mmoja wa Aucho sasa kikosi chote cha Mamelodi Sundowns.
Akili moja ya engineer sasa na akili zote za viongozi wote wa makoro. Hii ndio Yanga inatupa raha.
Na mwenda je?
Mwenda na nini? Ndugu mwandishi wa habari, nina bajaji mnavyoniona. Nimemaliza nyumba yangu mnavyoniona na wake wawili kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Simba inavyozidi kufungwa mimi napata hela. Sasa hii cheni unaiona hii. Hii cheni imenunua milioni 200.
Milioni 200.
Eti milioni 200, milioni 2.
Milioni 2.
Kwa ajili ya Simba kuwa mbovu.
Ni pure silver kabisa.
Ni masiliva nini maplank pa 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 pa. Oh, so pa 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 pu. Hivyo Manara TV. Kabla sijamaliza, narudieni tena. Washabiki wa Simba wote Tanzania, kwa leo bora mkashabikiege nyimbo ya Isha Mashauzi. Unajua inaimbwaje? Iwafurahishe, sio Simba ile.
Unaweza ukaimba?
Niimbe. Lele yelele lele tukila na tupita wanapiga kelele na ngoja mama na bora ukashikize taarabu ya Mashauzi wafurahishe, sio Simba. Simba itawaua. Mimi Yanga imeniumiza, lakini sasa hivi Yanga imerudi kwenye mstari ule msemo wa nyuma geuka, wa kwanza na kuwa wa mwisho, wa mwisho na kuwa wa kwanza.
Form.
Sasa ndo sasa hivi unatumika kwa Yanga.
Fanyika.
Kabla sijamaliza, TV ya Manara duniani hakuna TV kama hii, zingine zinafuatafuata tu. Hii ndo TV kubwa Horaini iliyoleta michezo. Hakuna kiongozi mkubwa kama Haji Manara. Au sisi kumuongelea?
Unaruhusiwa?
Naruhusiwa? Naruhusiwa.
Unaruhusiwa kama?
Mimi hii sasa siongei comedy. Mimi ni mfuatiliaji wa mpira.
Ndio.
Kipindi cha mpira kabla Haji Manara ajawa msemaji wa Simba, mpira ulikuwa una washabiki Simba na Yanga walikuwa wanapenda wazee. Viongozi mbalimbali washatumikia Simba na Yanga, lakini bado. Baada ya Sunday Manara kuja kwenye mipira akawa msemaji mkuu wa Simba, yeye akaanza kuambieni wale masista du na wale makaka wale ambao wanapenda ulevi kuwaleta kwenye mipira. Wao wanaona ni maneno maneno sio na nini, kumbe anatumia nini akili. Hey, Yanga Simba, watu wakaanza kupenda mpira. Haji Manara akasababisha mpira uwe na washabiki, akatoweni watu kwenye ule ulevi wa bia, ulevi wa mabangi, wa madawa ya kulevya, watu wakaja kwenye kilevi kizuri cha mipira. Hiyo ni kazi ya Haji Sunday Manara.
Manara.
Baada ya Haji Manara kutoka kule, akaja Yanga, akaja tena akahamasisha. Sasa bila Haji Manara, Simba na Yanga singekuwa na washabiki hivi. Haji Manara kachangia mchango mkubwa kwenye soka letu. Huyu awe baba wa taifa. Hakuna mtu kama Sunday Haji Manara. Ana mbambamba kifa ozi. Haji Manara, mimi ni Baba Rabi ati hii salamu ikufikie. Tena nataka nikuone nikupe hongera. Umefanya makubwa kwenye soka. Hivyo ulivyofanya sasa. Naomba serikali ya kufanya kama Mkwawa. Nilikuwa naomba shilingi 10,000 yule tembo atolewe. Kichukuliwe kichwa cha Haji Manara kipachikwe. Watoto wataozaliwa wakisema huyu ni nani? Huyu ndo Haji Manara aliyokuza mipira. Bila Haji Manara Simba na Yanga singefika hapa. Haji Manara amefanya makubwa kwenye soka. Huyu ndo Haji Manara, hana tatizo. Huyu ndo kaka wa taifa, Baba Rabiati.
Shetani kamaliza hivyo.